Kilokushinda kukila jamani, usikitie ila kama umesusa wenzako wala kwa raha zao.
Unaposema cha nini, kuna wanaosema watakipata lini.
Umeona eh?
Unaposema wanini, wengine wanasema da.
Wanaulizana shogangu, wanatamani umwachie wamchukue.
Anapita njia gani?
Ni mnasi.
Ni mnasi.
Mnaseni mnyakue.
Umeona eh? Eh, wa unadharau.
Sasa wewe unasema wa nini yule ndugu yangu, wewe acha tu.
Anakuambia kwa huyu nathaminika.
Ndio ukaona ninatakata.
Tena napewa vya baraka kweli kweli, alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndugu yangu, matuzo ulikuwa huna.
Huna hunani.
Pole yako.
Unajitia wivu, una matuzo ya wapi hayo ndugu yangu?
Maneno ya mkosaji mie hayanishughulishi hata siku moja.
Kabisa kabisa.
Umeona eh?
Kaa chonjo utulie.
Kaa pembeni, tulia kwenye safu yako mjini.
Mkono wa dhahabu leo umetuambia hivyo kwamba maneno ya mkosaji kama unavyouona.
Umeona eh?
Jamani leo brim brim hatari.
Oh, chapuo.
Hatari kweli kweli.
Jamani, chapuo letu la leo, siku nzuri kabisa ya Jumatano ya Januari 14 hivi tunavyozungumza, bado tupo kwenye harfu ile ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na tunavyozungumza kwamba mambo mengi tumeyaona, tumejionea kwa macho miradi mawe ya msingi yaliyowekwa na waheshimiwa viongozi wetu yakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini hivi tunavyozungumza Januari tupo 14 hivi sasa. Tuko siku ya tatu ndani ya wiki katika siku zake tano ndani ya Chapuo.
Kabisa.
Chapuo kama kawaida yake linarindima kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa 4 kamili hadi pale 6 kamili za mchana tunakwambia bye bye. Spidi yetu sisi ni ile ile spidi ya kasi kweli kweli ambayo inaongozwa hapa na mkono wa dhahabu ndio ambayo inaiendesha kasi kama ulivyoona hivi asubuhi asubuhi.
Na maisha yote dhahabu haichafuliwi na siku.
Anakwambia nyie maneno ya mkosaji sisi hayatukoseshi raha kufaidi hapa. Na leo tumefaidi kweli kweli.
Hatari.
Tumeshaambiwa tukitoka hapa. Au hamkumsikia mapema? Anasema tukitoka hapa tunatoka pamoja wewe.
Hatari.
Mimi nimesikia chengine nikaifahamu lunch. Oh, ile lugha ngeni.
Ndio. Ndio. Anatumia ndio nimesikia.
Kama lunch hivi.
Huyu leo tunaye na anasema tunatamba
Tunatamba naye.
Tunatamba naye mjini.
naye.
Na nchi ya ushindi wa Yanga.
Kumbe sio ya nani humu ndani? Ya ushindi.
Naalikwa pale.
Aka.
Umealikwa?
Sasa kaalikwa, akialikwa na anaalikika.
Uzuri wa DJ Father akialikwa yeye haendi peke yake.
Anachukua crew yake yote.
Anachukua crew yake yote.
Anaenda na wenzake.
Kwa hiyo aliyemwalika DJ Father ajipange kweli kweli, maana sisi tupo na sisi tukialikwa tunaalikika. Sije ukashangaa tunapiga simu mpaka majumbani jamani, na wenza wetu wanaingia.
Maana jana kiroho kilikuwa kinadunda. Nikaukumbuka msemo wa dada Hadija pale nilipogeuka nyuma kwamba kweli kuna wengine penalty.
Penalty wanajiziba.
Amina, kweli kuna penalty.
Ndicho ambacho
Za kujiziba.
Hatari kweli kweli. Jamani, raha kama nini, na tunaamini kuna wengine ndio matokeo, kuna wengine lazima wakubali matokeo, lakini kuna wengine wafurahi, kuna wengine wale, ndio maisha.
Tulizungumza hapa jana, lazima mmoja afungwe.
Ndio kabisa.
Dakika 90 zilikwenda, dakika 15 zilikwenda,
Kabisa.
Azamu alipambana.
hatimaye mzee ukaja katika masuala ya penalty. Pale ndo palikuwa pazito.
Sana.
Lakini kitu kikubwa zaidi Mapinduzi yamefanya mwaka huu. Miaka yote yanafana, lakini mwaka huu yamefana zaidi. Kwanza kuna historia ya uzinduzi wa ule uwanja Gombani.
Ndio.
Lakini la pili, mimi mwenyewe nikasema kwa Pemba sijui nani atakayetoka, lakini jana Zanzibar, Unguja jana ilikuwa ni nyeupe.
Nyepesi.
Mnatafutana hivyo.
Yani ilikuwa ni nyeupe. Unapita barabarani ugombani na mtu. Unapita barabarani hukwazani na mtu.
Kabisa.
Unaangalia umati ambao ulikuwa pale, na wengine basi wamekosa kuingia katika ule uwanja Gombani.
Ndio. Watu ni wengi.
Kuna watu wametoka Dar es Salaam, yani jana boti, tuseme kweli, jana boti zilifanya kazi yake.
Kubwa. Na ule wote ni uzalendo, mbali ya kwamba watu wanaenda kuangalia mpira, lakini tujue kwamba lile kombe ni la mapinduzi ya Zanzibar.
Mapinduzi matukufu na kitu kipo katika nafsi. Bila kitu kuwepo kwenye nafsi, amina mchezo huwezi kufanya.
Kabisa. Naam. Naam.
Umenifahamu? Kitu chochote lazima ukiweke kwenye nafsi kwanza, ndipo utafanya.
Omoyo. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kitu kilikuwa kwenye nafsi, ule upenzi ulikuwa kwenye nafsi na uzuri basi.
Mapenzi. Naam.
Ilikuwa mchanganyikano, ulikuwa unaona mashabiki wa Yanga, wa Simba, wa Mlandege, yani Ulikuwa ukiangalia lile jukwaa, sio kama watu wamejitenga huku, labda hawa wa Yanga, hawa wa Azam, hawa wa no, Yani, na sisi Zanzibar ndio utamaduni wetu Wa Simba tunakaa naye, wa Yanga tunakaa naye, wa Mlandege tunakaa naye.
Mwembe Makumbi. Watu wamechanganyika. kabisa.
Kiukweli jana tuwape pongezi kubwa sana waandaaji wa yale maandalizi ya ule uwanja. Lakini kitu kikubwa ilikuwa inanikumbusha wale vijana walipokuwa wakitengeneza lile umbo la mapinduzi Walikuwa wananikumbusha wakati huo mimi mwenyewe kwenye chipukizi mdogo.
kabisa. Hatari.
Tulikuwa tunapata vitu ambavyo vyenye rutuba nzuri na kukumbusha nini maana ya mapinduzi.
Na unapikwa kabisa.
ukapikika
Maana bila kupikwa huwezi kupikika. Wala huwezi kuelewa mapinduzi ni nini, lakini unapikwa tokea mdogo. Kwa hiyo aka kabisa.
Ule uwanja si mchezo.
Naam. Hatari.
Ule uwanja wa Gombani bwana.
Salute.
Umefanyiwa matengenezo, umetengenea.
Kikubwa zaidi heko Dr. Hussein Ali Mwinyi na watendaji wake wote ambao wameshirikiana nao kukamilisha ule uwanja, lakini pia na miradi mingine mingi ya kimaendeleo. Hivi sasa jamani, tunajionea kwa macho na aliyekuwa haoni sijui tufanyeje, lakini Ataona, ipo siku.
ataona huyo. Kwa sababu kuna Kuna wengine wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba hawaoni, lakini wewe unaona, yeye anaona zaidi kuliko hata unaosema haoni.
aliyekuwa ajui atajua. Kabisa.
Umenifahamu? Kila kitu anachokupa Mwenyezi Mungu kina neema yake Umenifahamu?
kubwa.
Kwa hiyo kuna siku kama alikuwa anajifanya haoni, atapewa dawa ataona.
Jamani, na sisi hapa tunawapa dozi wale wote ambao wanajifanya kwamba huwa hawaoni, lakini sisi tunawaonyesha. Na wanaosahau si kawaida yetu, tunawakumbusha, si ndio? Natakiwa tuwakumbushe jamani. Kwa hiyo tunawakumbusha. Ni Chapuo, siku nzuri kabisa. Mimi nikwambie karibu karibie siku ya Jumatano mwanana. Sisi kama unavyotuona humu ndani tumependeza. Ala hatutaki kuambiwa, lakini tunaamini tumependeza sisi wenyewe.
Tukiongoza raha jipe mwenyewe.
Mimi nasema leo mmependeza zaidi na kama nasikia tumepata director mpya. Yaani mimi napendeza kwamba napongeza. Iendelee hivi hivi. Yale madude dude yale tuweke pembeni yale.
Acha. Mimi naitwa Amina binti Mchezo, tupo hapa hadi pale saa 6 kamili za mchana. Spidi zetu 120. Kama una mdogo mdogo huko barabarani, kaa pembeni, sisi tukwambie karibu karibie. Kupitia 07783656 ndio nambari yetu ya kuzungumza pamoja na sisi.
Tukaenda kwa waziri wa ulinzi hapa leo. Tuko vizuri
kabisa.
SMZ Idrisa Kitwana.
Basi tutaanzia Migombani kwenye wizara yetu kule. Mimi ni TITA mamake Hassan, ukiniita Hadija Hassan. Naamini leo ni siku ya tatu kwenye Chapuo kwenye wiki hii, ikiwa bado sisi tupo na shamra shamra za mapinduzi, ikiwa jana tumemaliza mapinduzi. Hongera Yanga, unaambiwa kubali kushindwa so mshindani. Mambo Azam tuliona alipambana dakika 90 sema siara. Mwishoni vijana nakwambia ushindi wa mwishoni huko kwenye penalty wakaanza kukosana hivyo, lakini mambo yote yamekwenda vizuri. Mimi nikukaribishe, dakika zetu ni zile zile 120. Naamini wewe utafurahi hapa, utaelimika, na kule Uswahilini tutaangalia, hatuchoki kila tukiona mapya ya Uswahilini, kwa sababu kama Uswahilini itakuwa ya Uswahilini hapo. Ukiona hayapo hukai Uswahilini.
Kabisa.
Kama umetoka mlango wako wa mbele hujakuta masuala yale ya mifuko ya taka ipo chini ya mlango, hujafungiwa kamba kwenye kitasa chako, ndio mambo ya Uswahilini hayo.
Kabisa.
Hayana salamu wala kalamu, yanakufanyiana tu. Kwa hiyo wewe unaenda ile Uswahilini, Uswahilini aliona Amina pamoja na Acha, na kama huvai viatu viwili bado ukae Uswahilini. Unatoka nyumbani na kiatu kimoja, kisha unaambiwa unakaa Uswahilini.
Na unaambiwa kabisa Jifya moja alipiki mchuzi.
lazima utoke na pea mbili.
DJ Faza. Sio pea tu za viatu, mpaka lipstick. Uswahilini hutii lipstick huko. Maana Dija unaenda wapi?
unatia mkobani.
Lakini ukifika huko
ukifika maeneo tena pale ndio unaweka mambo sawa. Uone hiyo.
Director Salama hiyo kaipata vizuri.
Uswahilini ujipambi watu wakashtuka.
Maana utaulizwa shughuli wapi, lakini mambo ya kawaida
inabidi mtu apambi shughuli. Yaani wewe mwenyewe utajiuliza
wapi leo?
Wapi?
Umbea tu.
Inabidi mimi sipambi shughuli hadi shughuli ataniulize hivi. Lazima ujiongeze. Spidi ni zile zile 120, watu wanne kama milioni 4. Mimi naitwa Shahamadi, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini. Leo sikupangi kwa sababu siko vizuri kukupanga kwa siku ya leo. Yani
ulivyopendeza vyote
na mipango inataka ujipange wewe.
Kwa sababu gani?
Kwa hiyo yako wewe haijakaa sawa kwanza.
Mpango nao leo wa kukupanga, lakini nimeona bora ile mipango
kwanza baadaye.
Ile nilokupeni mwanzo Muifanyie kazi kwanza.
tuifanyie kazi.
Usijali.
Kwani hujaiona kama tayari tunaifanyia kazi?
Kwa nyinyi tayari. Kwa nyinyi tayari alhamdulillah. Yaani mkiondoka tu mipango mnaifanyia kazi ipasavyo.
DJ Faza umemuona kwanza?
Nimemuona.
Mipango voyo.
Mashallah. Mama kazaa Mungu kaumba, baba kaadhinia.
Wifi analea.
Wifi tunaye na tunatamba naye.
Nyie mababa pia analea.
Asante.
Na mababa nao analea.
Kweli kweli.
Maana macheko hayo na majino hayo sio bure.
Na mababa pia.
Mababa analea kafahamu DJ.
Sio DJ tu.
Na wala hajafahamu mwisho.
Haya, mimi na mchezo mimi nipandishie kidogo fedha dakika moja. Kidogo nipandishie tu hapo kidogo.
Kwani wakali zari tu.
Azam.
Aga.
Bwana, mimi naitwa DJ Faza, baba ma DJ Zanzibar nzima, hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kimaji mjini bila mtu. Kwa wale ambao wanapenda kunifata, basi usichoke kunifuata kwenye mitandao ya kijamii. Facebook DJ Faza Zanzibar, TikTok DJ Faza Zanzibar na Instagram DJ Faza 2025, ikiwa sasa tuko ndani ya 2026. Kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hii siku, lakini jambo kubwa zaidi tushukuru kwa kutamatisha fainali ya Mapinduzi Cup kwa salama na amani, na tuwapongeze wale wote ambao wameweza kujitokeza pale katika kiwanja cha Gomani kwa moyo mkunjufu kwamba tunawaambia sisi wanachapuo tuko nao pamoja, ZBC tuko nao pamoja, lakini Dr. Hussein Mwinyi pia naye kwa msisitizo jana alikuwepo pale, tuko naye pamoja. Nilipata salamu pia hata Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia alitoa pongezi hizi za muungano.
Kabisa.
Eti muungano sio muungano,
Za Mapinduzi
matukufu ya Zanzibar mwaka 1964. Mengine atakuja baadaye. Sasa hivi kwanza acha ni nyote.
Haya ndugu yangu, si tunaenda zetu Uswahilini hivi sasa kama kawaida yetu. Tuwezetuni Uswahilini tukajue kunani. Jamani, shule zimefunguliwa au hamjui?
Tunajua.
Sijui kama leo ni siku ya pili kama vilio vinaendelea.
Vinaendelea. Vilio vinaendelea. Mbali ya kwamba mwezi na watoto wapo nyumbani, lakini bado leo ya kwanza au ya pili mtoto anakwambia bado anatamani kulala nyumbani. Lakini tunachozungumza hapa sisi sote ni wazazi hapa.
Ndio kabisa.
Na anayetutegea sikio, anayetuona kupitia television ya shirika la utangazaji Zanzibar ZBC anatuona kwamba ni naye pia ni mzazi, na kama si mzazi ni mlezi. Maana kuna wazazi, walezi, wasimamizi.
Ndio hawajajaliwa kuzaa lakini
walezi wanalea.
Sio kwa pengine mtu anasema chapo, unajua kuzaa ni majaliwa.
Ni kweli. Lakini kuna walezi.
Kuna watu wanatafuta watoto.
Naam.
Kushoto kulia,
na Mwenyezi Mungu awajalie.
Swala la watoto basi mnakuta mtu ananyong'onya, usinyong'onyee. Kiukweli ndio
Yote ni
mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mlezi huyo.
Tena na walezi muhimu. Si leo tunazungumza na walezi, wazazi, wasimamizi wa watoto. Shule zimefunguliwa. Hivi sasa tunaona watoto tunapishana nao, huyu kapita kule, huyu kapita huku. Lakini kiukweli kuna hali moja ambayo huwa hatupendezewi nayo kama wazazi, kama walezi. Maana hata walimu wanashangaa, wanasema aka we mtoto umeamkia wapi? Maana lazima amuulize pale alipoamkia wapi. Sijui kwa bibi, sijui kwa nani, inakuwa ni mtihani. Kiukweli tunachozungumzia hapa namna ya maandalizi ya mtoto wako anapokwenda shule.
Ndio.
Au hata madrasa au zile sehemu za kupata elimu. Anapokwenda shule, anapokwenda madrasa, namna ya maandalizi ya yule mtoto, kile kivazi. Kuna baadhi ya watoto mpaka wewe mpita njia unatamani Unatamani umwambie unataka kwenda shule, hebu kwanza twende huku, kama ukambadilishe zile uniform, umvike uniform nyingine, au kile kivazi ambacho amevaa umvike kingine, na anaenda katika sehemu ya kujipatia elimu.
Ndiyo.
Lakini mwisho wa siku huku nyumbani anaweza akakatiwa nguo nyingi, sikukuu atakatiwa maguo, sijui anunuliwe mabuti, anunuliwe nini, si vibaya. Lakini yale maandalizi ya kumpeleka mtoto wetu shuleni au madrasa, baadhi yetu jamani, watoto tunawadhalilisha. Manake udhalilishaji unaanzia pale.
Mm.
Udhalilishaji sio labda tusubiri masuala sijui ya ubakaji, sijui ya kupigwa, hata namna ya kumtayarisha mtoto wako anapokwenda kupata elimu yuko vipi? Maana anaenda mtoto huko anasomeshwa, yuko anajikuna tu, unajiuliza na matatizo gani? Kumbe hiyo shati mwezi mzima shati hulijui kwanza liko wapi. Kama ni sketi hujui iko wapi, kama ni suruali wapo baadhi yao, ingawaje wamekimbia kimbia, na maana nao wanapambana na maisha lakini inakuwa ni mtihani.
Na wale kunguni hivi wapo sasa hivi?
Mm.
Unakuja kukuta ile siku ya Jumatatu, kama tuseme kama jana shule zimefunguliwa Jumanne, mzazi anahangaika asubuhi kuitafuta uniform ya mtoto wake, anahangaika asubuhi, na kwa pengine hapo anapoiona hiyo
Ndiyo. Kutafuta uniform. Mm.
Mara ishaibiwa, kaianika huko hata habari kashaisahau.
hata habari hana, au kwa pengine tuseme ipo lakini haijafuliwa miezi miwili. Mtoto toka aliporudi skuli ile siku ambayo imefungwa shule,
Haitamaniki. Mm.
Na lawama mara anamtupia yeye. Sasa wewe uniform unaijua hajafuliwa.
uliweka wapi siku zote? Aka unamwambia mtoto aliweka wapi siku zote? Ndugu yangu we, leo anataka kwenda skuli ndio unaitafuta tena, unahangaika tena, unaweza tunawapiga mpaka vikofi vya kwamba labda wameficha au wamefanya nini. Na kwa pengine usije ukashangaa hiyo siku ambayo shule imefungwa amerudi mtoto ameroa, kuna mvua, uniform ile imeroa, mtoto amekunja, kwa pengine ametumbukiza mwenyewe anapojua yeye, hukuitafuta mpaka siku.
Mm.
Hebu niambie, uniform iliyeroa imekaa ikakaukiana mle mle, imekunjwa, jana ndo unaitafuta.
Imejaa visiwa vya Unguja na Pemba.
Alafu mwingine anakwambia utaivaa hivyo hivyo, manake ndio umetaka mwenyewe.
Mhm.
Jamani, maandalizi tuwakumbuke wale watoto wetu.
Ndiyo.
Baadhi ya wazazi.
Baadhi ya wazazi wengine mashallah, unamkuta mtoto kama anaenda ofisi gani sijui, mtoto anaukaba, mtoto imenyooshwa pasi, ukikaribia unasema unapata ule ujoto ujoto wa pasi
Mm.
Unatamani awe wako.
inachinja, unatamani awe wako kabisa, unatamani umpeleke, yani umuongozane naye, ujisemeshe kwamba wewe ndo mzazi au mlezi wa yule mtoto.
Mara unajipeleka tu. Mwanangu twende huko eh?
Lakini wengine hapana, kwa kweli jamani, watoto tunawadhalilisha.
Haya, tumekufahamu mwenye.
Na ukiangalia wengine wanajua kuamsha watoto wao tu asubuhi, amka tayari kwenda skuli, hamshughulikii, hajui kama mtoto kaenda chooni, kaenda msalani, amekoga huyo au hajakoga. Na hiyo uniform umeona, na hiyo uniform ambayo unaizungumzia Amina, yaani pasi sasa hivi alhamdulillah umeme kila sehemu upo.
Amesugua meno huyo.
Yaani mtoto hashughulikiwi pasi. Uniform ina visiwa vya Unguja na Pemba, ina mawingu uniform hiyo. We mama mtu huna habari, unajua tu mwanangu kaenda skuli, mpaka yule mwalimu akifika kule anamuuliza, ka ulivyotoka kwenu umeonekana kweli na wazazi wako? Mtoto hashughulikiwi, hashughulikiwi kabisa. Ukienda kwenye hivyo viatu hivyo, mama mama mama, mtihani kweli kweli. Mtoto anaenda skuli na kwambia akajaa madude, na kwambia mtihani.
Wengine kuoga hawaogi.
Hawaogi, hawaogi.
Anaenda kule anapiga passport size.
Na usije ukaomba kipindi cha baridi, kipindi cha baridi, maneno yako passport size inawahusu. Ehe,
Hili swala tukiliangalia kiundani linamuhusu baba au mama? Hapo mimi nataka niulize tu.
Yani anayemhusu zaidi ni sisi wanawake. Maana tutasema zaidi wakina mama. Lakini na baba naye anataka kushtua shtua.
Kabisa.
ana wajibu wake na yeye.
Baba anataka kushtua shtua walezi wote.
Ni swala la walezi wote. Mimi naungana na hilo swala leo kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana katika hususan katika visiwa vyetu hivi na hususan katika skuli hizi za serikali. Umenifahamu? Unakuta changamoto nyingi sana, unamkuta mzazi kwamba hajui mtoto wake Ameamka saa ngapi, hajui mtoto wake anaenda vipi. Hivi tunavyozungumza kuna watoto tayari katika mashule walimu washawarejesha kwa wazazi wao.
Wachafu.
Umenifahamu? Unamkuta mtoto anakwenda skuli ana wigi hilo. Umenifahamu eh? Sasa we mzazi toka ameanza mpaka anamaliza unajua kabisa kwamba huyu anaenda skuli na kuna baba kuna mama.
Kuna mama wote.
Mama limekushinda. Mpeleke kwa baba.
Baba unaona.
Kuna watoto wengine sasa hivi wagumu kukata ile nywele, wewe bwana unampa pesa kakate nywele. Umenifahamu basi? Yeye anazunguka zunguka, anajizungusha, anaenda kulala hivyo, kesho asubuhi huyo nywele unaingiza shanuo, shanuo linapinda hivi. Mashanuo yetu ya sasa hivi. Kwa sababu na hiyo lika inakuwepo sasa ya bale bale miaka darasa la 6, darasa la 5. Yaani kuna vijana hususan wa kiume wengi ndio wanakuwa watukutu. Umenifahamu? Hapa panatakiwa usimamizi wa hali ya juu. Na anapoambiwa bwana rudi kamwite mzazi wako, ndio umempa fursa hiyo.
Hafiki nyumbani.
Hafiki.
Hafiki, utakuja kumuona wewe sana tena anakuambia ah, leo tulikuwa tuna homework kabisa.
Kumbe hajafika.
Umenifahamu? Sasa kuna baadhi za skuli unamkuta mwalimu siku kama hii ya leo, mimi mwenyewe
Unakumbuka?
nishapigwa kiwembwe.
Ndio.
Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Tifli. Pale Shauri Moyo alikuwa anamfahamu. Yeye alikuwa hata akuulizi. Yes, umeenda hivyo nywele chafu.
Anapiga kiwembe.
Basi piga na kunyoa para tu. Sasa chezea hizo konza sasa na hilo para lenyewe sasa. Hapa nywele zimenyoka, hapa zijanyoka, afu huku zinabakishwa.
Maana anajua ukifika nyumbani lazima baba atamaliza.
Hizo utatafuta kofia kiua, hizo utaenda kuzinyoa hizo.
Utachagua moja.
Umeelewa? Sasa kuna skuli hizi za binafsi. Mashallah. Umefahamu? Kwa sababu sijui ule usimamizi wao, sijui kwa sababu yale mambo.
Hawakubali.
Sasa unakuta wakati mwingine mzazi hawazi kwa sababu ndo sijui ndo elimu bure. Na tukirudi nyuma sasa hivi maskuli yetu ya orofa Maskuli mazuri Kila kitu kizuri.
Mazuri. kabisa.
Mtoto anakaa kwenye deksi, tena deksi la peke yake, sio madeksi yale yetu sisi.
Natiana.
Umenifahamu?
Umesikia tunatiana ile nini, mtu tunasuguana hivi.
Sasa wewe mzazi, na kila siku serikali inazungumza na miradi inaendelea kufunguliwa na watoto wanaenda kusoma skuli, unakuta mtoto bado hata ile kuinuka, mzazi umelala tu.
Watu watano deksi moja.
Wewe nani we? Wewe nani we? Saa moja hiyo.
Nenda zako, nenda zako.
Pesa yako ipo juu ya meza, umemaliza.
Upo ndani.
Umenifahamu? Lakini sasa yule mtoto atakuwa hujui kama anaamka kakoga, kapiga mswaki.
Kwa pengine kiatu hana muda huo, hakijui kiko wapi.
Hicho kiatu kinaenda kutolewa huko uvunguni, kina mtu anaenda hivyo hivyo skuli. Tunawapa shida walimu.
Shati limekunjana kunjana hatari.
Alafu tukirudi nyuma, tukirudi nyuma tunakuja kuwalaumu walimu.
Ndio.
Mwalimu ana mdomo, mwalimu kazi kunyanyasa watoto. Wewe wangapi watoto wapo mpaka arejeshe mtoto wako? Na mwalimu kila siku. Wewe mwenyewe mzazi.
Tena mwisho wazazi kama hao wanakuambia, ile skuli kule mtoe mwanangu, ataambiwa baba mtu mtoe.
Huyo hata umpeleke Huyo
Tumpeleke wapi? Shule zaidi ya 3 mtoto huyo anarandishwa yeye tu. Na anapopelekwa walimu wanasema wakubali. Wewe mtoto kwa nini unamleta hivi?
Umtoe hapa, umpeleke kwa Obama kule.
Mashule hayapo.
Umenifahamu? Marekani. Kama ni tabia yake hiyo basi ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Umenifahamu? Maandalizi yanaanza nyumbani, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu tumelemaa mpaka katika maofisi huko.
Kweli.
Umenifahamu?
Kabisa.
Kila kitu mtu unakuwa nacho. Personality ni vitu vya muhimu.
Muhimu sana, sana.
Umenifahamu? Unamkuta mtu amevaa tu ovyo ovyo kila siku, ukimwangalia ovyo ovyo, ndivyo alivyotokea huku.
Humjui analipwa anakopwa.
Humjui Umenifahamu? Kwa hiyo maandalizi ya mtoto yanaanza hapo. Mimi Amina Kichuya, Amina mchezo. Nataka kuta Amina Kichuya tena. Amina mchezo, umenifahamu? Vile ulivyokumbuka wakati upo skuli ukaanza kujitambua. Unaenda zako shule. Personality muhimu
kabisa.
Kabisa, muhimu sana.
Tulikuwa tunatoka skuli ya Shauri Moyo, shati imepigwa pasi, kusoma hujui,
Sana.
Lakini umetakata.
lakini umetakata, unakuja zako skuli una mibuku.
Na
Unakumbuka lingi yale mabuku yale? Yale mabuku mimi nilikuwa nakamata kutoka Vikokotoni mpaka Shauri Moyo.
Na mimi niwaambie tu
Wakati ule orientation, yani ile uonekane tu njiani mule, alafu na unajua unajua mambo ya skuli.
Msomi, uonekane msomi.
Wengine wanaenda skuli kwa ajili ile kuonekana tu, sifa nyingi
Mayo.
Na Father umenikumbusha kitu.
nini.
Mimi niwaambie tu si wazazi, siri ya walimu. Mtoto anapokuwa msafi, yuko vizuri, hata kama hafahamu, lakini mwalimu atafanya
Mwalimu atakuwa naye karibu.
Of course.
bidii ya mtoto wako mpaka kwa sababu kwanza ana mapenzi na yeye, mtoto msafi.
Kweli kabisa.
Na kama mtoto mchafu, hata kama anafahamu, Mwalimu kwa mbali atamweka kwamba kwa sababu we mwenyewe humshughulikii.
Hata Kwa mbali
Of course.
Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto kama yule anakuwa hafahamu kwa sababu hana maandalizi tokea nyumbani. Lakini ukiwa unamwendelea vizuri, alhamdulillah. Na sasa hivi kama ulivyosema Asha, kuhusu masuala ya kupiga pasi mtu mpaka tena yani kumnyoshea kidogo tu.
Pasi. Sisi tulikuwa
mambo
Si
tunatumia pasi, unajua pasi gani tulikuwa tunatumia?
ya mikaa
mimi kisufuria
Za mikaa.
Mimi nyumbani bwana we.
nishapigia.
Wewe sema kulikuwa kuna visahani vile
Kisufuria ninatia mkaa. Tena mkaa wenyewe sio kama ule unaotengenezwa, ni kuni tu za
kuni
wewe sema sufuria kwetu sisi mpaka tumekuwa Amina mchezo kama mnaikumbuka mistini.
mwituni humo.
Unajua mistini?
Yes.
Umeipata.
Naipata
Sasa ile ndio imefanana na pasi.
Basi.
Sisi tulikuwa tunatia mkaa mule mistini ile ndio tena
Mistini.
buheri
Tena unasugulia hiyo.
safi kabisa. Safi kabisa.
Tena hiyo mistini hiyo unayopiga pasi unaweka na kishada nyuma.
Ndio.
Mbwembwe.
Yaani tulikuwa tuna mistini maalum hiyo ya kupiga pasi.
kishada
Haitumiki kutiliwa chakula wala chochote. Hiyo imekaa kama pasi.
na kushangaa mzazi au mlezi ambaye sasa tupo na teknolojia, umeme tunayo,
Hatari kweli kweli.
Ndio.
pasi za kisasa unayotaka, ukitaka ya kupress kwa upepo nguo ishapigwa pasi, ukitaka ya maji, yani unachagua.
Kuna pasi ya maji. Atia maji tu.
Basi mtoto anaondoka nyumbani kwako mchafu. Mimi niseme moja, mtoto yoyote ambaye unamkuta njiani anaelekea sehemu ya kutafuta elimu akiwa mchafu, mchafu ni mzazi wake au mlezi wake, kwa sababu yule bado anataka kufahamishwa.
Kabisa. Sadapta.
Utamkuta mtoto wa kiume, DJ Faza amezungumza, unajua skuli zilifungwa mwezi mzima, unashindwa kwenda kumkatisha nywele mtoto shilingi 1000, huna hata jirani, we nani mkate mwanangu, unashindwa kweli.
Kweli.
Mtoto anaenda ana michirizi, Amina, ya kuamka ana michirizi kabisa, anakwenda skuli mtoto ana michirizi.
Hakuna baba gani asiyeweza kumkata mtoto wake bwana. Wanaweza wote hao.
Ukija kupekua watoto wa kike hizo shungi, useme walimu wa kike wafunue hizo shungi za wanafunzi, ndo minyoosho imeota na magugu.
Sasa usiombe atafune vipande vya mua. Usije kaomba atafune mua huyo.
Kuku.
Mua wote umejaa rangi ya mitandio. Vipi?
Mtihani.
Mtoto apigi mswaki.
Mtihani.
Hatari kweli kweli.
Kwanza wewe mwenyewe mzazi, mlezi.
Mtoto unamkuta na meno, unasema huyu yuko chuga. Maana kule ndo kuna baridi baridi meno.
Balaa.
Meno yanapiga rangi.
Kwanza wewe kama mzazi mlezi, hujisikii shida, hujisikii aibu mtoto wako anaporejeshwa skuli?
Hata hawajali wengine. Na hata hiyo time.
Hujisikii shida.
Tena huko wengine madrasa nakwambia hivyo vikanzu na hivyo vibaibui.
Kwanza unamdhalilisha mtoto, unamdhalilisha mtoto.
Hatari.
Manake akikaa na watoto wenzake pia wanamtenga. Yule tena saa nyingine anaitwa Chef Kogi yule. Manake hakogi, hashughulikiwi kwa lolote. Akienda skuli, yani kaekwa pembeni, wenzake wanamtenga. Unamdhalilisha. Manake usiseme kwamba anadhalilishwa na mtu mwingine, wewe mwenyewe mzazi unatakiwa umtunze mtoto. Na matunzo si kama ya kumpa chakula tu, hata kumweka hali ya unadhifu mtoto. Unatakiwa umweke hali ya unadhifu sehemu yoyote, si skuli tu wala si chuoni wala si nyumbani, sehemu yoyote ile.
Mama Mipango, kabla kwenda kusikiliza simu, naona watu wanataka kupiga piga simu sana, hiyo mada imewagusa.
Watu wanapiga.
Mimi nizungumze changamoto moja kubwa wakati mwingine inawakumba hawa vijana pale pindipo ndoa zimetengana wakati mwingine.
Ndio.
Aiza baba akaoa mke mwingine, tabia kidogo huzielewi, kidogo kunakuwa na changamoto fulani. Au mtoto wakati mwingine analelewa na bibi. Kuna baadhi ya mabibi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kuna baadhi ya mabibi tena akishaamka asubuhi umeenda ujenda mama yako yupo. Utajua mwenyewe, umenifahamu? Kwa hiyo changamoto wakati mwingine hizi ndogo ndogo zipo. Lakini sasa tumezungumza hapa mwanzo. Amina Mchezo umezungumza hapo kwamba ni sote ni walezi.
Ni wote ni walezi.
Tuwe na ule moyo wa kwamba huyu anamlea hata kama sio mwanangu wa kumzaa.
Tujitahidini.
Umenifahamu? Lakini hichi anachoenda kukifanya huenda hata mimi kikaja kaniletea tija. Unajua, tuzungumze kweli, kuna watu mpaka sasa hivi wale wazazi wao waliowazaa sasa anaona huyu kanizaa, lakini kuna mtu ambaye amemlea. Umenifahamu? Na ndo anamsikiliza kila kitu. Umenifahamu? Kama kafanya kosa anaambia fulani, hebu mgombe huyo mwanao. Kwa hiyo wapo jinsi gani malezi ambaye amemlea yule mtu. Kuna watu wana kazi yao kuzaa tu, lakini malezi yanaenda kwa bibi na baba.
Malezi zero huyo.
Umenifahamu bwana? Asa malezi zero.
Wapo malezi zero wapo.
Kutokana na kwa majukumu. Sijakataa, sio malezi zero. Yaani swala la kuzaa.
Lakini wapo.
Unajua kuna mtu anazaa lakini kuna ukoo mtu pengine bibi anapenda kulea wajukuu zake tu.
Umenifahamu?
Ndio.
Wapo. Umenifahamu? Yaani mimi kazi yangu kutoa tu ta.
Na walezi
Akishaanza kumaliza uji nini, nileteni. Umenifahamu?
Sasa lakini pia kule unakuambiwa nileteeni, ukuangalie pia. Na ndio. Sio uzae tu alafu eti nileteeni tena na wewe huyo. Unazaa nimleteeni huyo. Kuna malezi mazuri, wewe mwenyewe unafanya nini?
Haya.
Lazima tuangalie, wapo wazazi malezi zero. Jamani, tunazungumzia kuhusiana na namna ya watoto wetu sasa hivi tayari shule zimefunguliwa. Kupitia 0778365656 tuzungumze kwa pamoja. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Safi, tu kwema.
Kwema. Nani mwenzetu, uko wapi?
Hassan Lozi hapa, napiga simu kutoka Bungalawa.
Haya, Bubu Bungalawa, tuambie, karibu sana, tuzungumze kwa pamoja.
Hassan Rose.
Ah, sawa. Mimi bana, kwanza nikupongezeni kwa hiyo mada mlioiweka.
Asante, asante.
Asante sana, nashukuru.
Okay, mimi mchango wangu bwana, kwanza nataka nizungumze kwa wazazi bwana. Nifahamu jinsi ya maandalizi ya mtoto anapotaka kwenda skuli au madrasa. Unifahamu? Kwa sababu hata dini inazungumza Uislamu nadhifu, Uislamu ni msafi. Unifahamu? Hapa sizungumzii kwamba usafi wa skuli au usafi wa nini. Yaani yule mtoto bwana kingine dada, cha kwanza nataka kumtengeneza kiusafi. Unafahamu? Akiwa anaenda skuli, akiwa anaenda kituoni, nataka kumtengeneza kiusafi. Kwa mfano mimi nichukue mfano mmoja tu dada, kuna mtoto hapa mtaani kwetu sisi, yani maandalizi yake ya kwenda skuli yanakuwa mchafu kweli kweli. Yaani nafika mtoto mpaka katungwa jina anaitwa MC. MC si mtangazaji hapo.
Anaitwa MC.
MC. MC maana yake mchafu.
Hatari.
Alikuja kuulizia
Ofisi za watu hizo.
Hiyo mpya.
Alikuja kuulizia ile jina maana yake nini, akaambia maana yake MC, maana yake ni mchafu. Kwa hiyo mtoto akapiga marufuku sana ile jina.
Messi akikuwa MC.
Anajisikia vibaya kwa sababu akipita anaitwa MC, MC. Unaona? Kwa hiyo kiufupi bana, wazazi wanapotaka wajibike kuhusiana na watoto, kwa sababu mtoto unapotengeneza kiusafi, maana yake yani wewe uko msafi na mtoto anakuwa msafi.
Kweli.
Ukiwa mchafu basi na mtoto naye anakuwa mchafu. Kwa hiyo wazazi shikamane, ikiwa baba ikiwa mama, mtoto lazima awe katika hali inayoridhisha, hata ufahamu unakuwa unaongezeka.
Kabisa. Asante sana, tunakushukuru ndugu yetu.
Asante sana.
Haya, asante. Kuna MC huko. Halo. Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Halo.
Nani mwenzetu, uko wapi? Nakusikia.
Mimi niko huku Mwembeladu huku.
Ni nani?
Hayupo tayari.
Sijui kama hanyuka hawa.
Halo.
Mwembeladu pale.
Halo. Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Nani mwenzetu, uko wapi? Halo. Haya, huyu yeye anasikiliza kwa mbali. Jamani, tupigie simu na unapopiga simu tafadhali sana
Mute sauti ya TV.
Kwenye TV, kwenye redio yako wewe sana kumbuka kuzungumza na hii simu ambayo umepiga. Halo. Halo. Haya jamani, kama unakuwa hujawa tayari, kuna watu wengi wanataka tuzungumze kwa pamoja, kuna walezi huko, wazazi. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kasira Shabani Kisumku.
Ehe, karibu sana. Utokea wapi?
Kiboje Uwandani.
Haya, tuzungumze kwa pamoja Bete Kisumku.
Nashukuru kwa watoto tunajitahidi, hao wajukuu tuliokuwa nao tunajitahidi, lakini vijukuu vyenyewe navyo vikorofi.
Tujitahidi.
Na 300 cha watoto wa jirani wazee, kaka visaizi wako saizi. Nashukuru kwa hilo.
Unajitahidi.
Sio wenyewe tuna.
Usichoke, usichoke bibi. Ndo ulezi, tujitahidi hivyo hivyo.
Haya.
Haya, Asante.
Na tulisema hapa kuna baadhi wengine wanajitahidi.
Wengine wanajitahidi.
Hatujamwambia yeye.
Wengine wanajitahidi.
Wengine ndo ile kidogo tunawakumbusha kumbusha.
Na wapo.
Unajua chapuo tupo kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo kidogo hayako sawa sana. Na kuna siku tutakuja kwa ajili ya kusifu tu.
Kabisa.
Iko siku
So kila siku tukumbushane, kuna siku tutatizama kwa ajili ya kusifu tu.
kabisa.
Lakini na haya tuyazungumze kwa sababu tunataka kujenga. Halo.
Na kubomoa.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Munaongea na Bi Moi kwa kisiwani Pemba, chake chake wawe.
Haya, karibu sana, tuambie ndugu yetu.
Asante kwanza niwapongeze kwa mada nzuri. Alhamdulillah, ni kweli mambo haya yapo baadhi ya wazazi.
Asante.
Mtoto tuseme huu mwezi mzima huu amefanya mapumziko, mtoto hata kwenye ile somo ya juu angalau akabadilika, hawawezi. Mimi naambia wazazi, jamani, wenye tabia kama hizo sio nzuri, na sio watoto tunao. Na isitoshe na mimi nina ndugu zangu wanasoma skuli ya jeshini. Saa 7 narudi skuli na vifaa fomu zao jioni saa 10 nazipiga pasi ili mradi asubuhi wavae wakiwa wanang'ara. Mimi naambia fanye kama hivyo mie. Hivyo mie kuna jana naelekea juu kwa nikakuta watoto. Nikamwambia watoto, mbona sare zenu ziko hivyo? Mama, sikukwambia kesho kutwa tunaingia form 1. Atakuja tununulia. Naambia da, jamani, kung'arisha mazingira, kwani hadi ndio kwa kuwa unaenda darasa jingine ndio watoto tuwang'arishe mazingira. Wengine wanasema si mara hii tumeambiwa skuli sare mpya sote, lakini neno hana sana. Naambia da, jamani, wazazi wenye tabia kama hizo waache, sio uzuri. Mazingira usafi ni kitu bora. Nawatakia mchana mwema.
Asante na wewe pia kipenzi.
Asante.
Na amezungumza kitu kizuri kweli. Mwezi mzima pengine mama ushakata madira matatu, ushakwenda harusini mara 4 hapo.
Mwenzangu vijora sare zote za mtaa unazo.
Ukumbuke, angalia ile gharama uniform shilingi 30,000, shilingi 50,000.
Fedha ndogo tu.
Na sasa hivi ukienda pale KVZ pale unapeleka oda yako asubuhi, jioni tayari uniform.
Jioni unachukua. Na kwa pengine baba na yeye keshatoa toa huko zamani, huku natakiwa sijui pochi ya 200,000 unatoa, lakini mtoto wako huku hatari.
Umenifahamu? Unatoa. Umenifahamu? Tupunguze.
Kwani wengine wanajidai kuruka, kwani lazima mpya? Lazima Mwaka mzima kavaa uniform moja, iwe mwaka mpya huwa anaingia tena useme kwani lazima mpya?
Mwaka mpya na mambo mapya.
Si anayo lazima.
Mtoto hana muda wa kukatia, huna muda wa kumkatia. We kila siku unajikatia.
Kama una uwezo mtu unamkatia mtoto wako uniform 7, Jumatatu moja, Jumanne moja,
Tena
Kabisa.
Jumatano moja, Jumapili kazi yako wewe kufua tu.
kabisa.
Basi.
Hatari. Hello.
Lakini salama.
Halo, salamu alaikum.
Tutafika.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Fadhila Suleiman kutoka Kijiji.
Haya, karibu sana, tuzungumze.
Karibu mama.
Haya, mimi ni mzazi mlezi, lakini pia ni mwalimu. Nimefurahi sana na hii mada, maana jana day one tu nimesikitika sana.
Asante mwalimu.
Natoka naenda kazini saa 5:30, mzazi anapiga simu, mwalimu, eti skuli saa ngapi?
Aka.
Aka.
Namwambia saa hizi 5:30 unaingiza skuli saa ngapi? Ina maana huyu mtoto kama anaingia asubuhi leo hadi skuli au vipi? Hiyo nikampigia simu, nilikuwa nashughulishwa, nikaenda zangu kazini, na kanyaga kazini, mtoto wa kiume anakuja suruali haina buti, yuko wazi, namwambia unatoka kwenu? Mbona suruali hivi? Ndio mkanda na tumejinunulia mkanda skuli mwezi wa Novemba, tumemuona suruali haina, tumenunulia skuli mkanda jana, suruali haina buti. Tunaingia mabuku, kuna watoto hawana mabuku, walionayo hayana kava, mtoto anatoka kwao kakaa mwezi mzima. Hivi kweli wazazi tunataka tufanyeje?
Mm.
Kila kitu afanye mwalimu kweli? Mtoto anakuja nywele jinsi, tumenunua mafuta na shanua, ukimsuka leo ujue wiki ijayo analetwa hakusukwa. Ukimwambia mwana ukifika akasema mama nitafika huko.
Aka.
Hivyo hiyo.
Wazazi hawajiwezi, wamechoka kweli. Mwanafunzi anajifunza utakuwa na mwenzake hapa yuko vizuri, yuko smart, buku liko safi, limetiwa kava kati, ana penseli, ana peni, ana kila kitu. Wewe una huku una penseli, yule mtoto atajifunza kweli kama anavyojifunza yule mwenzake?
Hawezi.
Bado.
Si rahisi, hawezi. Na kama mnasema kweli, mtoto aliokuwa smart mwalimu anakuwa naye karibu, wakati watoto nao karibu wote, ila yule anashindwa kujifunza kutokana na mwenzake anapomuona. Wote ni watoto wetu, lakini ujifunzaji wake unakuwa tofauti kwa sababu kila mwasi mwenzake alivyo na yeye alivyo.
Kweli.
Hata kama mwalimu utakuwa nao wawili wote sambamba, kweli hawezi kujifunza kisaikolojia.
Kabisa kweli.
Sasa anaathirika. Tumefahamiana.
Kweli.
Anakuja mtoto asubuhi, unampigia simu, mbona huyu dada hivi? Unataka nini malala? Sasa namwambia wewe usilale, kwa sababu unaona mtoto kila darasa la tatu la nne la tano bado hajawa mkubwa.
Watoto wakuwahi sana kuwashughulikia, wanakwenda skuli baada ya nguo ya ndani na sketi tu. Nasema uongo wazazi wenzangu?
Kweli.
Kweli.
Lazima mtoto umpangie, nataka uvae hii tight, nataka uvae na hii hafu, ndio ataenda skuli vizuri. Kama kufanya hivyo, basi mtoto wako anaenda skuli na nguo ya ndani na sketi. Watoto wa sekondari. Kwa hiyo wazazi hawa watoto wote tuwaangalie, tuwaone wakubwa.
Ndio.
Tumefahamiana eh?
Asante sana mwalimu.
Asante.
Nimefurahi sana kwa hii mada leo, tunaumiza vichwa
Anaitwa mwalimu nani anaitwa?
Asante, na sisi tumefurahi sana Bi Mwalimu kupata simu yako na kutupa elimu pia.
Mwalimu nani
Mwalimu nani vile?
Fadhila Sekondari, skuli ya Mkunazini.
Skuli ya Mkunazini.
Haya.
Hapa tu nyuma.
Asante sana, tunakushukuru.
Na nadhani kwamba kutokana na muda wetu tunaokwenda nao, mwalimu katufungia vizuri.
Mwalimu kazungumza vizuri.
Yaani kama tulimwambia ukija sasa tukimaliza uje kutufungia hii mada.
Hatari. Maana anachokizungumza kabla ya kuingia kwenye message nilishtuka kwamba ameenda mtoto wa kike nywele zake haziko vizuri. Wakaona wamsuke, wamfumue, wamsuke vizuri tu. Wiki iliyofuata mtoto katoka na mafuta kwao na shanuo. Ameenda skuli.
Na mama au na mlezi wake, huko.
Ambiwa na mlezi wake kasuke huko huko. Na mtoto mwingine ndo anasema jana anakutana na mtoto anaingia shule hana mkanda wa kiume, zipu, suruali haina zipu.
Sasa hiyo suruali na zipu ndo
Sasa ni anafanyaje?
Mwaka mpya huo.
Kwanza inabidi ashikilie suruali, azibe mbele ili mradi mabuku.
Sasa wewe mzazi kama ni mwanao uone aibu ile.
Mtihani kwa kweli.
Mtihani mkubwa, mtihani. Tuangalie ujumbe mfupi ambao msikilizaji na mtazamaji ametutumia, lakini tuna kazi kubwa baadhi ya walezi kwa kweli.
Si mdogo.
Tubadilike.
Sana.
Nikiangalia ujumbe mfupi huu hapa kutoka kwa Juma Omar kutoka kule maeneo ya Kivunge, anasema hayo mambo yapo kwa baadhi ya wazazi na walezi, jamani tubadilikeni. Mwingine anasema watoto nao wana haki ya kufanyiwa yaliyokuwa mazuri, wazazi tusiwasahau watoto. Sante, hakuniambia nani, lakini hii hapa ni ya Alex kutoka kule Mwanza, anasema wanachapuo tuko pamoja, hongereni kwa mikasa Uswahilini ya leo, mnatuelimisha. Asante na wewe kutoka huko Mwanza, sisi ndio kazi yetu. Lakini mwingine huyo hapa ni Amina kutoka kule Daraja Bovu, anasema jamani, wazazi tusishindane, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wanashindana kutoa huduma za watoto, hususan zile ndoa ambazo zimeshakatika. Haya, asante. Ni kweli watu wabadilike kweli kweli. Hii hapa ya mwisho anasema jamani, wazazi tusifanye mambo ya kinyume nyume, mbona mashughulini tunavaa nguo za harama
Sana tena kubwa.
Nimemaliza hivyo kwa upande wa message.
Na hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya wazazi na hasa kwa upande wa kina baba, hajui hata mwanawe yuko darasa la ngapi.
Ndio. Kweli
Hafahamu hata yuko darasa la ngapi.
Akisema anafanya mtihani anauliza ngapi?
Anauliza.
Mtihani wa darasa la saba.
Hilo kidogo tunatetea kina baadhi ya kina baba. Ni kweli. Hilo kuna
Unajua
Anatetea ni kweli.
Unajua kutokana na nini? Hata mimi mwenyewe juzi nauliza, sio juzi, jana, huyu mbona kashavaa hizi uniform alafu naona kama kidogo
Nini?
Kabadilisha rangi.
kabadilisha, afu ameweza kuwa. Kwani uko darasa la ngapi? Mbona la saba hadi nani? Wallahi hilo swala lizungumza ni la kweli. Lakini muhimu ni matunzo. Muhimu kwamba huyu mtoto anakwenda skuli. Muhimu kufuatilia pia yale masomo yake.
Na pia ujue yuko stage gani.
Si kwa kujitetea huko. Si kwa kujitetea huko.
Na hiyo pia muhimu.
Kuna watu Amina mchezo tunavyozungumza
Maana kwa kujitetea bado. Kujua yupo stage gani mwanangu pia muhimu.
Jambo la umuhimu.
Ngoja, kuna watu wana familia ujue, mtu ana watoto 16.
Ndio. Hata Usitake tuseme sana, uwe na 50 Wanani?
Ndio, wote wako. Wote wako. Na kuna baadhi ya wazazi tunachomeka umo umo, hususan wanaume. Yaani yeye akishakupa mahitaji huyo ya mtoto, usisubiri kumwambia hebu leo mtoto ana dharura kamwagie. Au kama Umempata kasiku alompeleka skuli ndo kama kampeleka sijui kozi au kampeleka sijui kwenye chuo cha mafunzo, Mungu awanusuru.
Vikao vya shule. Hayupo huyo.
Yaani ile siku ile mzazi wa kiume akigeuka Yaani skuli mpaka mtoto huyo atamaliza kama
Ndo amemaliza.
Kwanza uko skuli
kama PhD.
Unajua kwenye makazi yetu sikiliza mwenyekiti, wengine pengine tunafanya kazi zetu.
Kila kitu
Kazi gani?
Saa 12 tunataka tufike maofisini. Mama yuko nyumbani. Umenielewa? Sasa hivi vikao wakati mwingine ndio Tunatakiwa twende, lakini sasa vinapangwa katikati ya kazi.
Kwa muda wako upate muda.
Alafu hizo kazi unatafuta kwa ajili ya nani?
Mtoto.
Eti father.
Familia.
Familia. Sasa yule mtoto ndo miongoni mwa hicho ambacho unakitafuta. Wewe tuseme kwenye kazi una hata dharura. Ah, jamani sasa hivi nachupa kidogo naenda kumsikiliza mwalimu.
Yaani sheria ya utumishi. Umenifahamu, ruhusa za kazini. Baba, mama, sijui mtoto. Lakini ruhusa za vikao hizi Sio sana.
subiri. Kuna vikao walimu wanaweka hata Jumamosi, Jumapili.
Jumamosi fresh.
Lakini hakuna baba.
unaenda kuweka katikati ya Sikiliza, kuweka mada hiyo.
Hakuna hata
Kuna watoto wanatamani wazazi wao wa kiume waende kwenye kikao. Mimi na jirani yangu Na jirani yangu mtoto mdogo darasa la 4 anambia, na wewe baba kila siku kwenye vikao nenda mama tu.
waone.
Mimi nataka uendelee wewe leo uende wewe.
Unajua watoto wanataka nini Asha? Anataka vile na yeye babake aonekane. Kila siku mama mama shajulikana Asha Hadija.
anaingia pale baba kama DJ Father kabisa.
Sasa na baba DJ Father aonekane.
Jamani tujitahidini. Kikubwa zaidi tujitahidini. Tumezungumza na Bi Mwalimu hapo ametuambia na kero ambayo wanaipata, lakini pia amesema kwamba mtoto anayekuwa mazingira mazuri ndiye anayepata ufahamu na anafahamu.
kabisa
Kwa hiyo sasa ukiwa unampeleka mchafu mchafu, usije ukategemea kitu hapo ndugu yangu.
Unampeleka mwanao MC.
Usisubiri hapo.
Amina. Ukiwa unampeleka mwanao MC.
Hatari tena, usiombe wale ambao wana matatizo ya kujisaidia vitandani, utajiuliza mpaka shuleni wanajua kwa nini humsafishi.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema wakati taifa likielekea katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya 2050, mhimili wa mahakama una nafasi muhimu wa kujenga taifa lenye haki, amani, usalama na utulivu. Akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa siku mbili wa Chama cha Mahakimu na Majaji Tanzania TMGA huko Dodoma, amesema Dira ya Taifa ya 2050 imejengwa juu ya misingi ya utawala bora, amani, usalama na utulivu, na imefafanua kuwa utawala bora na utawala wa sheria ni msingi wa maendeleo endelevu. Amesema ili kufikia azma hiyo, serikali imechukua hatua kadhaa na itaendelea na kujenga mahakama imara inayotoa haki kwa wananchi wake. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamehimizwa kushiriki kikamilifu katika kazi za kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi ili kuimarisha uwajibikaji, uwazi na demokrasia kwa nchi. Akifungua mafunzo kwa wajumbe wa kamati mbalimbali za kudumu za Baraza la Wawakilishi, Naibu Spika wa baraza hilo Mheshimiwa Mwanasha Hamisi Juma amewasisitiza wajumbe kushiriki katika kazi za kamati ambazo zina jukumu la kusaidia shughuli za serikali ikiwemo miradi ya maendeleo na kuhakikisha zinasimamiwa kikamilifu na kuleta tija kwa wananchi. Aidha, amezishauri kamati pamoja na wenyeviti wa kamati hizo kushiriki katika kuzipitia bajeti za serikali ambazo hupanga vipaumbele vya maendeleo, matumizi na utekelezaji wa sera na mipango inayoimarisha maisha ya wananchi. Na takriban watoto 100 wameuawa katika mashambulizi ya anga na operesheni za ardhini zilizofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa usitishaji mapigano miezi mitatu iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, watoto wa kiume 60 na wa kike 40 wamepoteza maisha tangu mwezi Oktoba. Msemaji wa shirika hilo James Elder amesema idadi hiyo inaonyesha kuwa mtoto mmoja anauawa kila siku licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Mwisho wa habari kwa ufupi.
24 hours a day, 7 days a week, we are on air. Sikiliza ZBC Radio.
Zoi tunakutangazia usajili mpya kwa kozi zifuatazo:
Kozi za usekretari, ushonaji wa nguo mbalimbali pamoja na kudarizi. Zoi pia tunafundisha fani za urembo kama vile makeup, upambaji, ususi wa nywele, uchoraji wa piko na hina. Si hivyo tu, Zoi tunafundisha kozi za kompyuta pamoja na video production. Kwa upande wa lugha, Zoi tunafundisha
English course, Kijerumani, Kifaransa, Kiitaliano, Kichina, Kirusi, Kispaini, Kiarabu, Kipolandi.
Pia tunafundisha lugha ya alama, lakini pia tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma na kuandika na kwa wageni pia.
Tunafundisha kozi ya tour guide na front office. Vile vile Zoi tunafundisha kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Zoi pia tunatoa tuition ya masomo kwa wanafunzi. Zoi tunapatikana Amani kwa Bopa na Amani Uwanjani, skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa simu namba 0672 70 53 53 au
0776 33 0028.
Website www.zoi.ac.tz.
Zoi Institute, connection to development.
Naomba ndugu yangu nizika leo tu, kesho nikifa uje unifukie.
Aka, naona kuna kuja na ujumbe nzito nkwema, lakini
Ah, kwema kwema.
Haya, lete maneno.
Fanya maarifa uninunulie umeme, kwa sababu watu wote wa kijiji hiki ikifika saa 2:30 usiku waja wakiangalia mchezo wao, na mie sitaki niwakere, kwa sababu laana za watu zikifika 40 mkafara takuja patandwele. Nzika nkuzike ndugu yangu.
Ah, napata baridi ya chango, maana usemayo nkweli, ila kuncherewa saizi PBZ washafunga na mie timu kadi yangu imbali.
Ah, kushani husudi.
Usihusudike, nunua umeme sasa kupitia PBZ Mobile App. Ili kununua umeme kupitia PBZ Mobile App, fuata hatua zifuatazo. Fungua PBZ Mobile App kwenye simu yako, kisha chagua zaidi, chagua tukuza au luku. Utaingiza namba ya kumbukumbu, yani namba ya mita, kisha weka kiasi unachotaka kununulia umeme, halafu utatakiwa kuweka neno la siri la PBZ Mobile App. Baada ya hapo, utakuwa umenunua umeme na utapokea tokeni zako pamoja na risiti yako papo hapo. Ili kufurahia huduma hii, pakua PBZ Mobile App kupitia Play Store au App Store. Kwa msaada zaidi, tupigie simu bure bila malipo. Kituo chetu cha huduma kwa wateja 0800 00 00 04. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Jiunge sasa na timu ya ushindi kwa kujipatia kingamuzi chako cha Bite. Ufurahie tamthilia mbalimbali za Kihindi zinazokujia kwa lugha ya Kiswahili.
Hakuna haja ya kuwa na wewe kuhalalisha, na nadhani hakuna haja ya mimi kuanza kujielezea mwenyewe.
Au ndo kwanza umekaa hapa unaomboleza kuondoka kwake?
Hebu fanya nayo kuhusu basi.
Wifi na wewe acha bwana. Rani ni mchawi tu.
Na vipindi vya watoto kwa bei ya ofa. Hii ni bab kubwa. Shilingi 65,000 utajipatia kingamuzi cha Bite na kufurahia mwezi mmoja bure. Bite, furaha ya familia.
Naomba ndugu yangu nizika leo tu, kesho nikifa uje unifukie.
Aka, naona kuna kuja na ujumbe nzito nkwema, lakini
Ah, kwema kwema.
Haya, lete maneno.
Fanya maarifa uninunulie umeme, kwa sababu watu wote wa kijiji hiki ikifika saa 2:30 usiku waja wakiangalia mchezo wao, na mie sitaki niwakere, kwa sababu laana za watu zikifika 40 mkafara takuja patandwele. Nzika nkuzike ndugu yangu.
Ah, napata baridi ya chango, maana usemayo nkweli, ila kuncherewa saizi PBZ washafunga na mie timu kadi yangu imbali.
Ah, kushani husudi.
Usihusudike, nunua umeme sasa kupitia PBZ Mobile App.
Ili kununua umeme kupitia PBZ Mobile App, fuata hatua zifuatazo. Fungua PBZ Mobile App kwenye simu yako, kisha chagua zaidi, chagua tukuza au luku. Utaingiza namba ya kumbukumbu, yani namba ya mita, kisha weka kiasi unachotaka kununulia umeme. Halafu utatakiwa kuweka neno la siri la PBZ Mobile App. Baada ya hapo, utakuwa umenunua umeme na utapokea tokeni zako pamoja na risiti yako papo hapo. Ili kufurahia huduma hii, pakua PBZ Mobile App kupitia Play Store au App Store. Kwa msaada zaidi, tupigie simu bure bila malipo. Kituo chetu cha huduma kwa wateja 0800 00 00 04. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Habari ya asubuhi.
Shikamoo baba. Kumbuka wewe ndio mtoto mkubwa.
Bure kabisa.
Ndoa imekushinda. Hii kisheria iko sawa kweli?
Shilingi imegeuka furaha. Tamthilia pindwa ya Kombolela.
Mimi ndogo Vinda wa Tanzania.
Nitakupasua. Yaani mzazi upigwa na zile tena zimudu ile ile.
Saa 1:30 usiku Jumatatu hadi Jumatano ndani ya Bite Swahili channel nambari 23 kupitia kingamuzi chako pendwa cha Bite.
Na kikao kimefungwa.
Bite, furaha ya familia.
Busisa, ulituahidi kutupeleka nyumbani kwako.
Nakumbuka watoto, lakini
Mjomba Busisa, tunaomba.
Usikose katuni mbalimbali kupitia kingamuzi chako cha Bite channel namba 25 na 31. Ni balaa. Bite, furaha ya familia.
Kwani wakali? Kwani wakali? Zari tu.
Hatari kweli kweli, chapuo kama chapuo, bado tupo 6 kamili, tutakwambia babaye, lakini si tunakukumbusha tu kupata kingamuzi chako bora kabisa cha Bite kwa shilingi 65,000 tu za Kitanzania, na baada ya hapo utalipia 10,000, lakini utakaponunua tu kuna ofa ya mwezi mzima bure kabisa. Upewe nini tena ndugu yangu? Bite ndio kama hivyo, unaweza ukaipata Kombolela live season 1, si ndio?
Season 1 Jumatatu mpaka Jumatano kuanzia majira ya saa 1:30 usiku.
Lakini na mjomba Busisa na yeye.
Mjomba Busisa tunaye na tunatamba naye mjini. Kiko na Super Speedo kwa watoto. Wanasema Guru na Bole unapata. Dina Froze vyote watoto yani wanafurahika. Lakini kwa channel ya MBC3 na Spacetoon, yani hiyo ni katuni masaa 24. Yani hata ukilala ukiamka saa 8 na za usiku mtoto akitaka katuni. Mimi Amina nilimnunulia mwanangu tablet. Nikasema sitaki simu yangu, nimnunulie hii tablet angalau katuni, haitakiwi. Ananiambia mama, mimi nataka katuni ya TV. Sitaki katuni ya kwenye simu. Nataka katuni ya kwenye TV. Nikasema hasara iliyoje, lakini sio hasara kwa sababu nina baiti yangu mjini. Baiti ninayo na ninatamba nayo na furaha ninaipata, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wale Wahindi wanaozungumza Kiswahili wamo. Unataka nini upewe jamani? 65,000 tu unajinyakulia kila kitu. Kingamuzi, waya, antena na muda wa mwezi mmoja bure kabisa. Lakini ukitaka waya mtupu 10,000, antena tupu 15,000. Lakini ukichanganya vyote kwa waya mtupu 15,000, antena tupu ni 20,000. Ukichanganya vyote kwa pamoja, ukisema nataka kwa pamoja, kwa sababu wapo ukichukua tofauti tofauti na kwa 35,000, Lakini ukisema unachukua vyote kwa pamoja tunakutolea 5,000 tunaweka pembeni. Unapata kwa 30,000 tu za Kitanzania. Ukitaka remote 10,000 unapata. Yani kila kitu
ni sawa na bure ndugu yangu, tunakwambia Bite ndio habari ya mjini. Lakini hivi sasa mkono wa dhahabu Yupo tayari, unaoleta maajabu kabisa. Leo hakuna Bashraf. Hamna leo. Moja kwa moja. Ipi kali tuwezetu?
Asante. Leo tunaelekea kule maeneo ya Congo DRC, lakini ni mtu ambaye anazuru sana Afrika Mashariki nzima. Ni mtu ambaye ameanza kuimba Kiswahili kuwajulisha wana Kongo, na hii nyimbo inagusana na swala zima tuliokuwa tumelizungumza, wale watu ambao kuna baadhi wanadharau familia zao.
Ndio.
Inatugusa sana sisi kina baba. Mara nyingi tunakuwa tunapenda sana mambo ya starehe kuliko mambo ya familia. Kwa hiyo tunaambiwa tupunguze punguze mambo ya starehe, tujali familia.
Najijua kumbe.
Sama Mapangala anakuambia vunja mifupa bado meno ipo.
Ndio. Maneno ipo.
Lakini huku tunaye Kabasele ya Mpanya Pepe Kalle anakuambia Hidaya.
Hatari. Mtoto Hidaya huyo.
Nimepoteza kipenzi changu nchini Tanzania.
Hidaya wangu.
Jina lake Hidaya. Kwa hiyo Hidaya na vunja mifupa.
Kama meno nayo. Twenzetu.
Twenzetu. Hapa muda wa kusubirishwa hatuna. Huyu hapa. Halo. Halo. Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Adle Sharif kutoka maeneo ya Mboriborini hapo.
Haya, kutokea Mboriborini, tuambie.
My home hapo.
Hidaya hiyo.
Hidaya huyo. Haya, asante jamani, jamani. Kuna na hii vunja mifupa ndugu yangu. Simu ya mwisho hii hapa. Halo.
Hello,
Waalaikum salam. Hali yako?
Njema, za kwenu hapo.
Hapa za kwetu tuko bien sisi hapa. Karibu, tuambie nani mwenzetu, uko wapi?
Asante sana kwa faida yao, kwa faida ya wasikilizaji, ni sauti ya Papa Nchobia, Papa za Chumbuni, rais wao timu Mashamshamu hapo.
Rais wao mwenye ara yako ndogo chumbuni, tuambie ipi kali?
Kabisa, hizo nyimbo zote nzuri, itabidi mimi mpe vunja mifupa bana. Mkocheshi moja kwa moja.
Umeona naye mtu hajachongwa.
Poa poa bana.
Haya, asante, tuko pamoja.
Amefanya
4-1. Asante ndugu yangu.
la maana.
Rais wa timu Mashamshamu anasema jamani, naye mtu huyu. Haya, Hidaya amekula 4. Vunja mifupa imepata kura 1. Tuwezetu.
Safi sana, tunashukuru sana kwa wale wote ambao wamepiga kura. Na wengi wameenda kwa Hidaya kwa sababu ni majina ambayo yenye hasi kidogo duniani. Hidaya.
Hidaya.
Hata ukikumbuka kuna nyimbo ya tarabu ya zamani kabisa, Limarani ya Dida ile.
Hidaya, sijui kama bibi Rukia Ramadhani yule.
Beba jina la Hidaya. Hidaya kidogo lakini kina thamani.
Pokea
Sasa bana, katika kufunga breki mi nadhani kwamba tuwapongeze tu Yanga, tutake tusitake.
Pongeze muhimu.
Umenifahamu bwana, eh? Kwa kile ambacho walichoweza kukifanya jana, wana Yanga wamejitokeza kwa wingi, lakini pia hata walikuwa sio wana Yanga jana kwa
Ndio wamefanya kubwa kazi. Ndio.
Walikuwepo.
wale Azamu sikutegemea. Na wamepigwa kadi nyekundu, mmoja hayumo, lakini pia bado walibana. Ngoma ilikuwa hapa.
Azam si mchezo.
Mi nadhani kuna watu walipiga simu, regezeni kidogo.
Kweli?
Si bure ile, kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko juu hapo.
Yuko pale.
Azam acheni hizo.
Fanye masiara.
Timu kubwa. Mapinduzi haya.
Ndio hivyo.
Ukimkumbuka Mama Fatuma Karume naye Yanga yule. Kindakindaki mamangu ule.
Jana walikuwa Yanga wengi pale.
Na amechukua nishani. Sasa bwana Azam mnatufanyia hivi kweli? Kwa hiyo kwa ushindi ambao kidogo wameupata,
Wanastahili pongezi.
na hatukutegemea. Mimi nilitegemea kwamba atapigwa tatu kwa faster tu. Lakini ngoma imekuwa ngumu.
Ngoma ngumu.
Na tulizungumza pa mpira dakika 90.
Kabisa.
Kabisa, na zilikwenda zake,
Na ile ndio
Na zilikwenda zake, na dakika zenyewe zilikwenda kama tulivyopiga kura hapa.
zilimalizika.
Tu, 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 tu.
Na ile ndio fainali.
Ile ndo fainali.
Wewe ukiona fainali umeingia tu umepigwa mbili, ndugu yangu umependelewa.
Unakumbuka mimi na mchezo nilikwambia hakuna fainali nyepesi.
Hakuna.
Nilikutajieni kina Ndikumana Hamadi, kina Ndikumana Teri, kina Ndikumana Richard.
Kabisa.
Waliacha hapa mpira na walisema kwamba hakuna atakaye kombe linaondoka. Lakini Mlandege akamwambia hapa gara gara gurubuka. Walipigwa hichi mpaka dakika 90.
Kimoja Kimoko tu.
Hatari.
Sio Mlandege, nakumbuka walikuwa Zanzibar Heroes. Zanzibar Heroes wale walifanya jambo zuri sana. Lakini kitu chengine kikubwa leo, fursa hii nataka kuingiza hapo.
Ndio.
Nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr.
Mama yetu.
Samia Suluhu Hassan, kwa kula chakula cha mchana na Watanzania. Siku ile sisi tulikuwa kidogo tupo kwenye ubii, wale wa timu ya taifa.
Ndio.
Tulimuona mama yetu, waziri wetu Riziki Pembe Juma, na akapongeza pale, akazungumza mengi pale.
Akawapongeza pia.
Kiukweli Tanzania mpira sasa unaenda kuenda kutengeneza fursa nyingi. Nikupe faida ndogo kidogo ya mapinduzi matukufu. Umenifahamu eh? Kuna watu tayari wameshapata ajira kupitia hizi mechi, timu ndogo ndogo zilizokuwa zimepatikana hapa Zanzibar. Kuna
Kabisa.
Ndio.
wachezaji tayari wameshachukuliwa kwenye timu mbalimbali. Singida Big Star amepata, lakini nadhani na Yanga pia nao watatizama, Azam watatizama. Kuna faida. Kwa hiyo wapi tunatoka na wapi tunakwenda.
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 Sijapata picha sasa hapo kwenye yamle yamle. Hatujafungua turbo bado yamle yamle.
Hatari.
Hatari. Kiukweli mambo ni mazuri.
Sana.
Tuna kila sababu ya kupongezana kwenye swala la soka.
Kabisa.
Sasa kwa hilo kule siku hizi wana jina sijui wanaitwa sijui aga utamu sijui nini. Mimi hata sijui ile jina. Lakini kuna waremba
Na hizi
Utajua we.
pipi jana wamerambishwa wenyewe skrimu zao zile.
umesikia? Na hizi ngoma si sana.
Yanga timu kubwa Afrika.
Wasisi wamo. Tena utasema nini ndugu yangu?
Sina la kusema.
Huna.
Wasinune.
Yaani jana nilisema hapa ile fulana siivai tena ile.
Kwa nini tena?
Ingenitia aibu. Yaani nimejinata, nimekuja zangu hapa kila kitu ndani ya Chapua alafu Yanga ikafungwa.
Subutu.
Haiwezekani.
Jamani, raha kama nini?
Kwa hiyo ulikuwa una tera tera kidogo. Ulikuwa una tera tera.
Sikuangalia mimi zile dakika za mwisho mwisho. Sikuweza kutizama. Kama mshabiki kweli, unajua miroho ilikuwa inaniuma hapa.
Uligeuka nyuma.
Kiroho kinadunda.
Kiroho kinanidunda, nasema da kweli ina maana sisi ndio tunaenda penalti na wajamaa hawa. Jamaa alikuwa pale kupiga akakosa ile bwana da. Alipokuja kupewa nani yule Mudasiri yule, nikasema Mtume Muhammad, huyu jamaa huyu.
Na
Da! Lakini hatimaye alipiga penalti moja Mudasiri haya. Mtoto wa Kizanzibari Muunguja
Matata.
Tena.
yule.
Anayaona mapinduzi yale pale afanye nini?
Aisee. Safi sana. Alipokuja yule jamaa mwisho kuja kumaliza pale.
Mheshimiwa yule pale.
Namsikia Kidema hata ile mic yenyewe alitupa huko. Unajua kuna watangazaji wengine wanatangaza hii mipira lakini ndani ya nafsi yao unawajua kabisa huyu timu Kidema, yani Kidema katangaza magoli yote.
Wengine.
Lakini likiingia la Azam alikuwa hana bashasha sana. Likipoingia lile la Azam la mwisho, ile sauti yake ilikuwa ndogo licha ule umati wa watu wa Gombani. Mimi nilitoka pale Gombani saa 2, tunafika mjini hapa kama saa 4. Tulipitia Nungwe. Na faiba zile za mwendo wa kasi zile express.
Okay. Ulipita kwani?
Tunafika basi tunajiona, tunauliza ndio tushafika hivi. Zile story mule katika zile kile kiboti kile hazishi utamu uliokuwepo.
Jamani, jana raha ndizo ambazo zimepatikana kwa wale ambao hawakufika kule, walikuwa wakiona live, si ndio?
Kabisa, ndio.
Bila chenga, lakini raha na burudani zilipatikana kama kawaida yetu. Mapinduzi huwa daima na huwa hayaleti karaha, yanaleta raha.
Daima.
Ndio kama hivyo, huwa yanakamilisha na burudani ya mpira ya soka, na hasa ikiingia Yanga tena mambo yanazidi kunoga.
Raha raha tu.
Hatari kweli kweli. Jamani, tuwezetu, kuna watu ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo, si ndio?
Kila siku wanazaliwa.
Kabisa.
Kama ilivyo kila siku tunakufa na kila siku tunazaliwa.
Haijawahi kutokezea.
Ndivyo ilivyo maisha. Wanaondoka, wanaingia wapya. Ndivyo ilivyo dunia jamani.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu wamezaliwa tarehe kama ya leo miaka kadhaa iliyopita, lakini hivi tunavyozungumza kuna watu wanazaliwa katika hospitali mbalimbali. Nao pia tuna
Lakini Hadija, kuna siku anakuwa matangazo ya vifo hamna eh?
Sio kama watu hawajafa. Huwa hawajabahatika kuleta hapa.
Inawezekana wengine wapo mbali.
Lakini pia kutokezea kuanzia tokea asubuhi mpaka usiku tunalala.
Haiwezekani.
Labda kwa muda haijawezekana hiyo fadha.
Haiwezekani hata siku moja.
Kwa muda inawezekana, ya saa 5 leo hamna, lakini saa 9 atakuwepo.
Kabla ya kuendelea mbele, kuna salamu zenu jana juzi nilitoenda kuwatembelea wazee pale Sebleni.
Sebleni.
Okay.
Umenifahamu bwana? Kwa hiyo kuna wazee pale Wanakusalimieni sana.
Lete salamu zetu.
Tunapokea,
wakiongozwa na bibi yetu mmoja anaitwa Biasaa.
Namjua.
Unamjua Biasaa?
Sana.
Sasa yule mimi ni bibi yangu. Biasaa naenda ananipa maneno ya hekima. Ananiweka kitako. Wazee wa mapinduzi. Unamjua?
Namjua sana.
Kwa hiyo Biasaa nakwambieni hongereni sana, na katika mtu ambaye haimkosi chapuo Biasaa. Lakini nadhani kwamba kuna baadhi ya watu sasa hivi wengi ukumbini huwa wanakaa wanasubiri chapuo, wanakaa wanatabasamu, na wazee wengi wanapenda hizi chapuo, Akiwemo bibi yake Saidi Golo.
Nasi tunawaambia asante.
Yuko bibi mmoja Saidi Golo ameenda kuoa katika ule ukoo wa kina Makungu.
Makungu wa Makungu wenyewe.
Makungu wenyewe. Kwa hiyo mama yake mzee Makungu chapuo haimpiti. Nataka mpite kwa wazee, mpate maneno, mpate baraka, mpate neema.
Wazee wetu tulio pamoja na sisi huku tunawapa hongera sana, asanteni, saluti kwenu na heshima kwenu Maana bila kutanguliza heshima nyinyi ni wazee wetu.
kabisa. Pia sana upenda huu msemo, hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kima haji mjini bila mtu.
Biasa, asante, zidi kutuombea dua Biasa, si mnajua tena maisha haya. Dua za wazee ndo kama unavyoambiwa
nzuri, Yaani ukipata muda unamsalimia, unampigia simu, unaneemeka.
zina baraka yake.
Aya, tupigie simu ndugu yangu kupitia 0778365656. Tuambie nani amezaliwa tarehe kama ya leo Januari 14 tunavyozungumza miaka kadhaa iliyopita. Hii tuna 2026, lakini tunaamini basi kuna watu wamezaliwa mwaka huu ambao tuko nao, lakini pia hata miaka iliyopita. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kaifa pale mpilia Kaifa.
Msikilizaji, unaongea na Bimoni kwa kisiwani Pemba cha kitake wale kwa
Haya, karibu sana, tuambie nani amezaliwa huko?
Asante. Leo siku mimi nakuongea dadangu kipenzi anaitwa Halima kwa kuzaliwa tarehe ya leo. Mwenyezi Mungu amjalie mpe umri mrefu isitoshe namwambia dua Mwenyezi Mungu amjalie awalee watoto wake kama yeye anavyokuwa.
Amina, inshallah. Asante, na sisi tusalimie dada aliyezaliwa huko.
Asante sana, naambia DJ Fata yupo.
Yupo.
Ni wavo.
Naona yupo kimya tu.
Jana hamjaonana?
Jana hatujaonana kwa sababu si hatujawahi kufika hapo.
Na hata mimi mwenyewe nilifika ndo kipindi cha pili.
Tumwambia nyumbani hakuja. Mpe salamu sana na ukorofi wake, mchana mwema.
Asante sana.
Yaani nimekuwa mkorofi.
Umeenda wewe, sikiliza wewe DJ Father, umejikosesha bahati yako.
Unaambia ukialikwa alikika.
Halafu watu walikuwa washajiandaa. Wamebibie kaandaa mwenyewe.
Alafu si ndio alomwagizishia kuku huyo?
Ndiye kila kitu. Si ndio akakwambia mpaka anakwambia DJ Father mkorofi, maana yake nini?
Kio nakwambia kishachinjwa huko.
Wewe Father vipi wewe?
Lakini nakumbuka nyinyi ndio mlianza kuweka kisukumi.
Hello. Hello. Wa alaikum salam, hali yako?
Usiende.
Anajisahulisha Amina.
Amejishaulisha na ndio alipiga guu na wasiwasi sijui kama hajaifanya shughuli siende.
Father, subiri. Hello. Wa alaikum salam, hali yako?
Hali yangu nzuri, bisi hapo studio.
Hapa studio tuko vizuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kutoka hapa kutoka Bambi.
Haya, kutokea Bambi, nani amezaliwa huko?
Amezaliwa mwanangu kipenzi Neema Alhaji siku na tarehe kama ya leo kwa kutimiza miaka yake 3.
Asante, umemwandalia nini? Unamwambiaje?
Nimemwandalia mambo mazuri, namtakia maisha marefu.
Asante sana, nasi tunamtakia kila la kheri.
Inshallah.
Haya, asante. Adha we, bahati umepokosa hiyo. Halo.
Umeinyuti.
Halo. Halo. Halo.
Muondoshe.
Habari nzuri. Ulikuwa una sekunde tu kuondoka hewani. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naongea na Baba Amina, niko mkoa wa Tanga.
Baba Amina huyo babangu. Haya, tuambie kutokea Tanga, nani amezaliwa?
Amezaliwa bin Rajab.
Amezaliwa nani?
Amezaliwa Salehe Muhammad.
Saleh Muhammad. Haya, umemwandalia nini? Unamtakia nini?
Mimi namtakia mwaka mpya heri.
Haya, asante, nasi tunamtakia kila la kheri. Asante babangu.
Haya, simu tutapokea simu mbili za mwisho. Huyu hapa, hello.
Mambo.
Oh.
Mambo.
Mambo poa, kwema.
Sema.
Haya.
Naitwa Singida Iramba.
Uko wapi?
Singida Iramba.
Sijampata vizuri.
Yuko Simba Uranga.
Simba Uranga.
Simba Iramba.
Haya, ni nani umesema?
Naitwa Happy, niko Singida Iramba.
Singida Iramba.
Singida Iramba.
Sasa tumekupata vizuri. Happy kutokea Na mimi nilivyosikia Simba Uranga ngajua zile ile miti.
Simba Iranga.
Tuambie nani amezaliwa?
Dada yangu mpendwa yuko Singida Iramba.
Asante. Anaitwa nani dada yetu?
Agnesi.
Haya, Agnes, umemwandalia nini dada yetu kipenzi leo?
Nimemwandalia keki.
Hatari. Asante, tusalimie dada yetu, nasi tunakutakia kila la kheri. Happy. Haya, asante. Simu moja ya mwisho hii hapa. Hello. Hello. Haya, huyu ameondoka hewani. Tuangalie ujumbe mfupi ili twende tukapikiwe.
Nikiangalia ujumbe mfupi naangalia ni Maalim Siasa Hassan akiwa kule Muyuni C, anajitakia heri ya kuzaliwa. Amezaliwa leo, anatuambia na kukaribisheni pia wanachapuo huku Muyuni. Asante Maalim Siasa kutoka huko Muyuni. Mwingine huyu ni Asha Juma, hakuniambia wapi yupo, anampongeza mtoto wake kwa kutimiza miaka 3. Harisi Ali anamtakia kila laheri na maisha mema. Mwingine huyu anasema anapongeza wote waliyezaliwa Januari 14, anatakia heri na mafanikio tele. Nimekamilisha hivyo kwa upande wa ujumbe mfupi.
Tupeleke jikoni, mkono wa dhahabu. Tupeleke jikoni, tupeleke.
Taratibu kabisa.
Mungu.
Anza bismillah.
Kabisa.
Ukirudi sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ukiamka shukuru kwa Mwenyezi Mungu Ukikosa shukuru, ukipata
Kabisa.
Kabisa.
shukuru. Kazi ya Mungu
haingiliwi.
Ukishindia wewe, ukishindia biriani unaishika mie ninashindia nini muhogo. Lakini maisha yote mnashindia muhogo na lala salama. Lakini wewe unaishia wapi?
Ukule.
Kula kula tu ili mradi kushiba.
La vizuri. Lakini kula biriani na fresh, sasa kusafisha.
Alimradi Tumbo lipate ye giza. Tunaita tumbo kupata giza.
Muhimu umekipata kile ambacho unakitaka, umeshiba, alhamdulillah, hujalala na njaa. Fresh tu.
Jamani, jiko linataka mtu hivi sasa. Na sisi hapa leo naona kama watu wameligomea jiko, wanasema jiko leo watu wanasema jiko linamtaka yule mwenye jiko lake. Hivi mnajua kama hao wanaume ndio majiko yao?
Ndio wenye majiko yao.
Wanajisahaulisha tu. Sasa leo si tunagoma hapa.
Hatupiki.
Sisi leo tunakugomea.
Nitakupikieni?
Basi hatutoka na njaa.
Hamna shida.
Kabisa.
Ila chakula mtakila.
Kwa lazima.
Iwe kimepikwa.
Tutakula, tusitake tutakula.
Iwe kimepikwa.
Tutakula.
Tupikie leo.
Mimi naenda sokoni nachukua changu. Hapa leo nitapika mchuzi wa chukuchuku. Umenifahamu bwana? Mchana na kajisembe pembeni. Lakini huu mchuzi nitakaopika unaweza ukala kwa sembe, unaweza ukala kwa mikate, unaweza ukala kwa ugari wa muhogo, ugari. Yaani napika mchuzi ambao ukiitia kwenye mdomo wako, huo mchuzi amina mchezo, hata kama una homa utakula.
Chukuchuku tamu.
Chukuchuku.
Tupe
Bwana, mimi nachukua changu wangu, namsafisha vizuri, namtia kwenye sufuria, nachukua zile njukuti naweka chini, naanza kuchukua embe zangu zile, embe mbili, embe mbichi namenya nazipanga chini.
Embe mbichi.
Nikishamaliza kuzipanga chini embe zangu mbichi zile, namuweka samaki wangu pale vizuri, chumvi kiduchu, umenifahamu bwana eh? Natia tena na kandimu kaduchu, umenifahamu, na katakata viungo kabisa, kama kitunguu, tungule, umenifahamu bwana, namweka pale. Ukitaka utatia na bizari. Umenifahamu?
Ukitaka.
Sasa kwa sisi ambao kinavunja mifupa, mchuzi uwe mtamu zaidi, umenifahamu bwana?
Huwa tunakatia na kaji pilipili mule mule. Lakini sasa mchuzi huu kama wale ambao wanatumia watoto pilipili usitie. Utakuja kutia pilipili lakini Kwa mchuzi ninaopika hapa uwe na kaji pilipili kidogo.
pembeni, pembeni.
Mtoto atajijua mwenyewe. Watoto wengine wa roho.
Leo kazi, leo kazi leo.
Umenifahamu eh?
Wenetu leo wanapika.
Nikishamaliza hapo Huu mchuzi raha yake upikwe kwenye chungu. Sio kwenye sufuria.
Okay.
Umenifahamu eh? Natia pale, natia maji yangu ya saizi, nafunika. Unatokota ule mpaka samaki yule changwa na unaona kile kijicho chake kidogo kimekuwa cheupe.
Kimeanza kimeanza kama kutoka toka
Asiive sana kwa mambo ya kidokta. Yaani asiive sana. Umenifahamu? Unaonja chumvi pale, ni mchuzi ambao dakika 2-3 tayari ushaiva. Umenifahamu eh? Ukitaka mwenyewe unaweza kunogesha na bizari, lakini huu mchuzi hutaki kutia bizari, ni chukuchuku. Chukuchuku mara nyingi inakuwa ule mchuzi uone ule ukiutia kwenye wali uone ule umeenda zake. Umenifahamu? Hapo mchuzi utakuwa uko tayari, utaipua, utatia kwenye kisahani, utausubiri hapo kidogo polepole, sio moto moto sana. Huku unasonga ugali wako tayari, pishi letu.
Mchana mwema huo.
Mchana mwema. Kwa hiyo hapo sasa mama, kama una mwana tumbo utakula hapo.
Hatari.
Kama nauona vile unajidambua dambua kwa huku.
Nakuona hapo vimatemate vinakutoka.
Na tena.
Chezea chukuchuku wewe.
Yaani kama natamani siku upike huo. Huo wa kweli.
Ikisha tuletee.
Alafu tuletee.
Mnaumwa nyinyi.
Jamani, chukuchuku hiyo tayari. Mapishi ya DJ Father yameisha.
Hivyo ndio mapishi ya kiume.
Pishi ya kiume. Kwanza wanaume hawataki kupoteza muda jikoni.
Hawarembi.
Hamna mbwembwe.
Kwanza wanaume wakipika wamesimama, wakaya. Kaka, kamata huku, kamata huku.
Dakika tu.
Kitu kimeisha dakika tu.
Uvivu wetu sio kuosha vyombo.
Ni kweli. Kwenye kuosha vyombo
Utapika vizuri.
Na bibi akienda kujifungua huyo atamaliziwa vyombo vyote, lakini
tunawatengea inakuwa. Tunawekea besi lao maalum la vyombo.
Hatari kweli kweli.
Hivyo umevitolea muhanga hivyo.
Umevitolea sadaka.
Jamani, pishi hilo limemaliza, tunakula kwa ugali, wa muhogo,
Sembe, ugali wa muhogo, mchuzi, eti mchuzi. Boflo, umenifahamu? Hata kwa wali. Safi kabisa.
Inaenda.
Chuku hata wewe na chapati yako.
Mnaenda.
Yani kila kitu.
Kila kitu.
Every single right.
Kweli.
Tokea arudi Pemba amepata. Jamani, sisi tunashukuru sana. Tuage kwa sababu tunataka tuende tukapike ile chukuchuku wenyewe saa hizi. Tukaipate huko nyumbani. Na leo vizuri ikipendeza jamani, wakina baba mtupikie hizo chukuchuku. Ndio tushasema wanachapuo. Muingie jikoni kama alivyoingia DJ Father hapa.
Mimi TID mamake Hassan, naamini tumeelimika kwa pamoja kupitia dakika hizi 120, lakini usisahau we mzazi ambaye tulizungumza na wewe awali huko kwenye kipindi, tulizungumza bwana, mtoto akitaka kwenda skuli unatakiwa umfanyie maandalizi yaliyokuwa sahihi, na sio tu mzazi umo ndani unamwambia tu Hassan, pesa yako iko juu ya meza. Hapana, kesho na usiku tukutane hapa hapa kwenye chapuo.
Mimi niwakumbushe wale wa wenye ving'amuzi vya Baiti kwamba Kijangwani tumehama sasa hivi, ofisi zetu zipo Raha Leo na tumehama pale kwa ajili ya kupisha mradi wa basi za umeme. Lakini mimi naitwa Shahamadi, tukutane kwenye Baiti Swahili saa 8 kwa wale wenye ving'amuzi vya Baiti.
Mwenyekiti, unapongezwa. Kuna director Ruwaida anasema kama ingalikuwa kila siku hivi hivi muda, yani leo anasema mnafunga chapuo ndani ya muda Sijui kwamba jinsi mlivyopendeza mmepata mialiko au
kwa raha zetu.
ndio nilikuwa nataka nikwambie hapo hapo tuna mwaliko.
Umenifahamu, eh? Kwa hiyo leo bwana director Ruwaida anakupongezeni sana, sema yani leo mnataka kumaliza kipindi ndani ya muda.
Tuna mwaliko.
Safi kabisa.
Director, mwaliko tunao.
Tunatamba nao.
Mimi namwambia lakini ndo kule hatuoni. Nakwambia kila kitu huko safi director. Haina mpango mzima. Mimi naitwa DJ Faza baba ma DJ Zanzibar nzima. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Nafurahi kukuona mnatabasamu. Mwenyezi Mungu atubariki hivi tuendelee kutabasamu.
Amina. Hata kama fedha hatuna lakini tuna furaha.
Maradhi, atuondoshe balaa, atuondoshe chuki, atuondoshe fitna. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kama kawa kama
kawaida.
Jamani, kama anavyomaliza hakuna mkate mgumu mbele ya supu, mkono wa dhahabu. Mi naitwa Amina binti Mchezo. Kesho na usiku tutakutana hapa muda na wakati kama wa leo, lakini tunakwambia wewe mzazi ambaye umekasirika, ni wale wale wavivu wamelala kitandani, watoto wanawaamrisha kwa sauti. Akirudi anamwambia imekuwaje?
Na mara nyingi kama utasikia tena nao hawa hawana la kusema. Kumbe limemgusa.
Limemgusa. Tunachohitaji mtoto aende shule akiwa msafi. Walimu nao jamani wanachoka.
Kabisa.
Mchana mwema.
Na tunawaambia na kesho tunakuja, wiki nzima tunakuja na mada za shule
kabisa. Si ndio wakati wenyewe huu? Mama mpaka utakarambuka na wewe baba.
Utatuelewa.
Lazima utatuelewa. Jamani, mchana mwema, chapuo tata, bye.